Nawaambia watu wengine wako na bahati hii Kenya sana. Watu wengine wako na bahati. Saa hii ukijaribu kuongelelea Oga Obinna, Obinna dita vibaya. Ongea kama uko na 6.1 million kwa mfuko ama kwa account. Kama unajua umesota kama panya ya kanisa, usijaribu kufungua hiyo mdomo yako inanuka ati unaongelelea Oga Obinna. My friend, umeona tu ile tu ni kionjo, yani ile tu tunawaonyesha ya kwamba Oga Obinna is above you and Oga Obinna is on another level. We respect you, Oga Obinna, and we love you so much. Mtu mwenye anajaribu kuongea juu yako vibaya ama mwenye anajaribu kuharibu jina yako kwa vitu zenye hazifai, tutakuletea upeleke huko kwa Hague huko. Kama ana 6 million aenda oze huko kwa jela, kwa sababu watu wamekuwa wajinga sana hii Kenya.
News just in, media personality Oga Obinna has been awarded 6.1 million shillings as damages in a defamation case against socialite Black Cinderella, media personality Massawe Japanni, and Radio Jambo. Now, what happened? Well, Massawe Japanni invited socialite Black Cinderella to her show where the socialite made damning allegations against Oga Obinna. Now, what was Oga Obinna's argument? Alikuwa argue that Massawe Japanni did not take time to verify or seek evidence those allegations made by Black Cinderella, and that is why she was attached in that lawsuit.
We've got some breaking news. Listen to this. Oga Obinna has won a 6.9 million defamation case against Radio Jambo. You remember that case where Radio Jambo's employee, Massawe Japanni, was doing an interview to a certain socialite. And that socialite, that lady, really said damning things about Oga Obinna. But again, there was no enough proof that this woman has ever met with Oga Obinna. And actually, Oga Obinna was also arguing, Oga Obinna has worked with Massawe Japanni before. It could have been better if Massawe Japanni confirms with him before she broadcasts those allegations. So he's won that case.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda, before uongee kuhusu mtu kuwa na facts. Wewe unasikia Radio Jambo, Massawe Japanni na Black Cinderella, TikToker fulani hapo, wameshaambiwa na koti walipe Oga Obinna 6 million for defamation. Mimi naambia ni Bulanda, hiyo ni pesa rahisi tu hivyo imeingia. Bulanda.
Elewi sana tukawii ni kwamba mwana podcast ama ukipenda mwana podcast Oga Obinna ameweza kupata fidia ya shilingi milioni 1.6 na mahakama. Mahakama imeweza kumpa tunuku Oga Obinna mwana podcast fidia ya 6.1 million katika kesi ambapo kwamba alikuwa ameshtaki kituo kimoja cha habari, mtangazaji mmoja na dada mmoja ambaye alikuwa amehojiwa katika hicho kituo na katika hicho kipindi ambapo ni kwamba yule dada huyo alidai kwamba Oga Obinna aliwahi mdhulumu kingono, sexual abuse. Sasa Oga Obinna alienda mahakamani, ni kitu kesi ambayo imekuwepo mahakamani toka last year. Na finally verdict imetoka leo na ni kwamba Oga Obinna, Oga the Top, bwana podcast, unaweza mtafuta kwenye TikTok, amepata malimbikizi ama mahakama imesema kwamba aweze kulipwa shilingi milioni 6.1, 6.1 million katika kesi ya uharibifu wa jina katika kituo kimoja cha habari, mtangazaji mmoja wa habari pamoja na dada mmoja ambaye pia ametajwa katika hiyo kesi kwamba aliweka lawama kwa Obinna kwamba Obinna amewahi mdhulumu kingono. Ndio maana siku zote tunaambiwa kwamba kwa makini sana. Defamation is always a very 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 expensive case, na ukitaka kujua gharama yake, uliona juzi yule jana tulikuwa tunazungumzia yule MCA hapa Nairobi ambaye ilibidi aseme kwamba hilo jina si langu, mimi siitwi hivyo, mimi naitwa hivi, sio?
You cannot believe this. The woman who was sued by Oga Obinna, first of all, she's called Black Cinderella. She has said, for her, she sells kinembe for a living. Kama Oga Obinna atakubali 30,000 Ugandan shillings every, akimaliza huko kuuza anatumia Obinna, akimaliza kuuza anatumia Obinna. Because for her, she says she's bankrupt. She's bankrupt. And she's not saying it in a sio tone ya huruma, hapana. Ye anaisema ni kama amefika mwisho na amekasirika sana. We Bulanda.
Mbona nikimbie? Unajua ukikimbia ndio kusema hutaki kulipa. Unasimama unalipa, unaambia Your Honor, this is it.
Mimi, I'm clear, I'm clear, I'm declared, I'm going to clear bankruptcy. Baby, wait. Guys, this is law, and don't run because you don't have an understanding of law. I'm confirmed bankrupt. I'm a cleared bankrupt. Do you understand? There's no property in my name. I have never been employed anywhere. I do not have a pay slip. What I do for a living is that I sell pussy, and I sell pussy for 30K Ugandan shillings. I can afford. With the highest respect. With the highest respect, I can accept to be sending 30,000, yeah, Ugandan money. That one I can do it very willingly because I am bankrupt. I don't have properties to sell to be sending him 6 million, please. Yeah, only 6 million. It's just 6 million, oh joy. It's nothing. If I have clients, and I'm begging even some of you to be my clients so that I can be able to pay him while he's seated in Nairobi waiting to. Amesema anataka kufanyia nini? Amesema anataka kumwaga mchanga ya kujenga nyumba yake. So mi nitakuwa nauza kuma Oga Obinna na kutumia pesa. Usijali baba, kuma iko na pesa, kuma iko na biashara sana. Usijali, nitakuwa nauza kuma ninakutumia pesa takataka. Bye.
Let me show you guys something interesting. So when I'm applying lotion, I'm just from showering. You can see venye nimeparara. Naona kiparangoto ndio hii iko hapo. So I've discovered you can actually do this and it's very satisfying. Ni aje? Poa sana. Hivi ndo venye kichwa inakaa. Yeah. Ni nini? No, sita grow tu. So normally you're supposed to shave twice. So unanyoa, then time unamaliza hiyo ni season pia mnanyoa tena. Unanyolewa na wembe. Everything inatoka Jordan, sina nywele hata moja. Oh, pia niliweka matawi.